Tumeazimia kama baraza la madiwani, tumeazimia kumkataa mkandarasi anayeitwa Civil Lots anayefanya kazi ya kuchimba bwawa la Kwengambala. Tumemkataa, hatuko tayari aendelee kufanya kazi kwenye ardhi ya Handeni kwa sababu tumesaini mkataba naye toka mwezi wa 8 mwaka jana. Alitakiwa tukabidhi bwawa mwezi huu wa pili mwaka huu, mpaka leo hakuna shughuli yoyote inayofanyika pale. Mkandarasi huyu alipatikana na wizara, na sisi tunatuma ujumbe kwa waziri wa maji, kwa viongozi wa wizara ya maji popote pale walipo, mkandarasi huyu aliyemleta na ambaye hataki kufanya kazi na hamalizi kazi ya kuchimba bwawa ili hali wananchi wa Handeni wana shida ya maji. Sisi wananchi wa Handeni hatumtaki, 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 aletwe mkandarasi mwingine.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan tumepewa takribani bilioni 1 milioni 999 na mkandarasi amepewa advance milioni 632, lakini kwa kipindi cha muda wote aliopewa cha miezi 6 ambapo mkataba wake ungeisha tarehe 15 mwezi wa pili, mradi uko asilimia 23.
Hali halisi iliyoko pale ni kwamba yule mkandarasi kazi ile imemshinda. Athari ya kwanza ni kwamba ni kutokukamilika kwa wakati kwa mradi ule, lakini itatupelekea tukose maji kwa sababu mvua sasa hivi zinanyesha, maji yanapita, bwawa halikamiliki. Mwisho linakuja kukamilika wakati wa kiangazi, itabidi tena tusubiri maji kwa mwaka mwingine mvua zikinyesha. Kwa hiyo mimi nasema ukweli, yule mkandarasi hatuna haja naye kabisa, tuletee mwingine.